Munakumbuka June 25th, 2025 protests zilipata William Ruto akiwa Mombasa, na wakati alisikia the streets are full of Kenyans na wanalia "Ruto must go" because they want change of leadership, William Ruto went on live television, na mnakumbuka kenye William Ruto alituambia. William Ruto told us live on television, "If there is no Kenya for me, I will also make sure there is no Kenya for you." And ever since, this Nandi man, this murderer, this thief, a cold blood reptile, uttered those words, Kenya has never been the same. Gladys Wanga, Peter Kaluma were funded by President William Ruto himself to make sure there is chaos, mayhem, and bloodshed in Homa Bay County. Wakenya, mnajua hesabu William Ruto alikuwa anapiga so that Sifuna was to be attacked in a very violent manner such that Luhyas will be baying and wanting to take revenge against Luos. And this was going to provoke the Kambas and the Kikuyus and the Luhyas to gang up against the Luos so that Luos can cry for the Kalenjins to help them in protecting their son William Ruto, who in turn would now come ajitokeze kama the savior, the person with an alternative voice, the voice of reason. No, we should not fight. We are one nation. This tribalism is wrong. Sifuna, since you started working with Rigathi Gachagua, you are very tribal. Now you are causing tribal war in Kenya. William Ruto, we know your game. We are not stupid. We are not misinformed. William Ruto thinks an average Kenyan is easy to confuse. As a young Kenyan and as a Luo, and I swear this before Almighty God, William Ruto has only one card left. Ruto amebaki na card moja peke yake. Which card is that? Violence card. The only formula that William Ruto can use to stay in office against the wish of the Kenyan people ni kuleta fujo na vurugu. And the people he can easily manipulate, ile jamii anaweza tumia kuleta vurugu na kumwaga damu hii Kenya ni watoto wetu Wajaluo, kwa sababu wakipatiwa pesa they don't have second thought. William Ruto anatumia Wajaluo vibaya kama suruali ya malaya. President William Ruto, you have all the state machineries. Douglas Kanja cannot listen to the cries of ordinary citizens. The director of criminal investigation, Amin Mohammed, he doesn't know whether to respect the rule of law, to fear God, or to fear you, William Ruto. Amin Mohammed is also confused because William Ruto, you are very powerful and many people serving in different state departments, they fear you because your word is law. But to the Inspector General of Police, Douglas Kanja, allow us kindly to protect ourselves against state-sponsored goons. Our brothers in Kapedo, Baragoi, and Turkana, very soon we may need you people to advise us on how to do some things, because politically sponsored goons hawataharibu gari zetu na wapige viongozi wetu. And William Ruto, I repeat without fear of contradiction, Edwin Sifuna is the last opposition leader you have attacked through your men and women. You will never again touch Kalonzo Musyoka.
You will never again use violence against Rigathi Gachagua. William Ruto, you will never again use violence against Edwin Sifuna. William Ruto, you and your tools of violence will never again touch any other opposition leader. And God help us, because this one is not a threat. This we promise you, William Ruto. William Ruto, you think wewe tu pekee ndo uko na uwezo wa kuleta fujo na vurugu. Kalonzo Musyoka si mnyonge, lakini Kalonzo Musyoka hataki mtoto wa mtu aende kwa hospitali amwage damu na jina yake, hataki mtoto wa mtu apelekwe mochari na jina yake. William Ruto, Kalonzo alifanya kazi na Kibaki, hawakuwahi mwaga damu. Alitembea na Uhuru, hawakumwahi mwaga damu. Ameona Moi, hawakuwahi mwaga damu. Wewe ile damu umemwaga hii Kenya, sana sana damu ya watoto. William Ruto, you are a mistake we cannot repeat. Na William Ruto, kitu isikudanganya ati wewe ni shida ya Wakikuyu. Hapana, wewe si shida ya Wakikuyu, wewe ni shida ya Wakenya. William Ruto, wewe 2027, kama kitu inakudanganya utaapishwa usiku, kama kitu inakudanganya utamwaga maaskari na uapishwe kwa lazima. William Ruto, na sisi tunaapa mbele ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu tusaidie. Kama ni Lamu tutaenda, kama ni Mombasa tutaenda, kama ni Pokot, Turkana, Kapedo, Baragoi, daima sisi Wakenya, wananchi wazalendo, na Mungu tusaidie, tulinde nchi yetu, tulinde demokrasia yetu na tuchunge umoja wa nchi yetu, kwa sababu mtu mmoja William Ruto umeamua you are going to serve this country for 10 years, na kama hatutakubali userve 10 years, heri uchome hii nchi, ndio Kalonzo wakiingia waanze from zero. William Ruto, na sisi tunataka kukuambia Mungu si Mjaluo, haishi Lake Victoria na hakuli omena. Na Mungu si Mkalenjin, hakutairiwa kwa msitu na hakunywi mursik na haishi kwa msituni. William Ruto, William Ruto, wewe umechukua watoto wako, mwingine ameoleka Tanzania, mwingine ameoleka Nigeria, wengine wako na mpaka wao wako na manyumba huko ng'ambo. Ukichoma nchi wanaweza enda kujificha huko. Tulikuchagua, tulisimama na wewe, tulitembea na wewe, tulikushikilia tukidhani tunashikilia mtumishi wa Mungu, tukakuombea wewe, tukakupigania wewe. William Ruto mwenye ulisimama Jacaranda ukiona Wajaluo wakitupiga.